Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Waziri wa Mifugo Bwana Abdallah Hamisi Ulega, mashekhe wote, na wakati ule wanatajwa watu, niliona tabu sana kuchelewa kumtaja Bwana Sunday Manara na Abdallah Kibadeni, ambaye Sunday Manara ni mdhamini wangu wa kupata kadi ya Yanga inshallah. Mheshimiwa Mufti, jambo la kwanza kabisa ni lazima tukushukuru, halafu tumshukuru Mwenyezi Mungu, halafu tuongeze tukuombee dua sana kwa kazi hii ambayo ya muda mfupi lakini imeonesha matunda ya muda mrefu. Pale Mufti ulipoachana na ule mtindo wa kuelekeza tu ukaingia katika mtindo wa wewe mwenyewe kufanya. Mufti, umeiacha ile njia ya kizamani zamani ya kuelekeza na kuhamasisha tu, lakini ukaamua wewe mwenyewe uingie kazini kufanya, na matokeo yake ni Darul Maarif ambayo kuanza kwake ni muda mfupi ukilinganisha na matunda tuliyoyaona makubwa kweli kweli. Maana yake vitu vimetimia. Mimi nilikuwa nasikiliza vitu, lakini leo nimeisikia asiasa ash-shar'iyya ulioifundisha indirect kwa mzunguko. Watoto wanajua siasa ya kisheria ya dini walioizungumza hapa, alhamdulillah. Lakini na ala hawakudondosha irabu ovyo ovyo hata moja. Walikuwa wanajua kwamba wanakuwakilisha wewe. Hujawahi, sijapata kukusikia hata siku moja umedondosha irabu, na wala haifai ni kusifu, kwa sababu kusifu kwangu itakuwa kama nausifia upanga mkali kama kisu, wakati upanga ni mkubwa bado. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna wenzako wamejaribu wakachukua mtindo wa fundi viatu, alipokuwa hapati wateja, badala ya kuandika bango lake ni fundi viatu, akaandika hospitali ya viatu ili kutafuta kuongeza wateja. Lakini kweli tena akaweka na spiriti, fundi viatu na spiriti ya nini? Lakini hata hivyo hakuweza kufanikisha kitu, na ndio maana utakuta mafundi viatu wale walifanya kazi ya kupinga maulidi, ya kupinga khitma, ya kupinga, lakini hivi sasa hivi naamini ofisini kwako kuna baadhi ya vitabu vilivyotungwa vina aidi khitma. Hatukutarajia. Maana yake ni kwamba kumbe ukiwa fundi viatu, endelea kuwa fundi viatu, hata wateja wakiwa wamepungua, jua kwamba viatu vipya vimekuwa vingi.
Na hivyo vipya vikichakaa wataleta tu kwa fundi viatu. Huna haja ya kugeuza jina uwese badala ya fundi viatu uite hospitali ya viatu. Kwa hiyo Mufti, lazima tukupongeze kwa kazi hii, na mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nimeemewa na vijana ambao wa Darul Maarif, kama siku zote ninavyoemewa katika mtandao wanavyotakharaj wale watu vijana wa BAKWATA Academy Online, nayo imezalisha watu wengi kweli kweli, na hii ni kazi ambayo umeifanya kwa kung'ang'ania Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na ile slogan yako uliyoleta, jitambue, badilika, achana na mazoea. Na huo ndio ufundi wa viatu wa kudumu, na huo ndio utaofanikishia mambo, badala ya kubadilisha fundi viatu ukajiita hospitali ya viatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.